Tunaendelea na mfululizo wetu, tunasema maisha yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ndiyo thimu yetu ya mwaka 2026. Maisha yangu ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na imekuwa ni mfululizo wa muda mrefu toka tumeanza Januari, na Jumapili tulizungumzia habari ya kila mmoja wetu atatoa hesabu siku za mwisho. Kwa hiyo kuna siku ambayo kila mmoja atatoa nini? Hesabu. Lakini hesabu maana yake kuna tuzo. Lakini tuzo unapata kwa sababu ya uaminifu. Haupewi tuzo kwa sababu chochote kile, bali kwa sababu kuwa nini? Mwaminifu. Tuliangalia kwamba wale walio waaminifu kwenye kile kidogo walichopewa, kwenye kipawa, karama, chochote ambacho Kristo alikuamini na ukawa mwaminifu, utapewa tuzo. Kwa hiyo zawadi haitolewi kwa sababu ulikuwa unaimba sana, inatolewa kwa sababu ulikuwa mwaminifu kiasi gani katika eneo lako ambalo Kristo alikuitia. Sasa leo nataka tuende mbele kidogo, na kwa neema ya Kristo leo nataka nihitimishe somo hili kama nitaweza, ili Jumapili tutaanza theme nyingine, sababu tayari tutakuwa tunaingia kwenye Easter. Tutakuwa na semina ya Pasaka. Sasa mimi na semina yetu inaanza tarehe 2 ya Easter, tarehe 2 mpaka tarehe 5. Kwa leo nataka tuangalie kipengele ambacho nisema ni cha mwisho. Mafundisho hayo utayapata katika channel yetu ya YouTube. Ukienda Life Changers Chapel Kibaha utayapata. Ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukiandika Life Changers Chapel utayapata. Unaweza ukafanya follow up, ukatufollow kwenye hizo social media, ukasubscribe kwenye YouTube channel, kwenye Instagram, Facebook. Hatupo tu Twitter au mtandao wa zamani wa sasa hivi unaitwa X, lakini TikTok tupo. Kwa leo tunazungumzia kuishi ni Kristo, maana yake ni maisha yenye utambulisho mpya. Ili andiko la Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 anasema kuishi ni nini? Ni Kristo, maana yake ni utambulisho mpya. Twende pale kwenye andiko Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunapozungumzia maisha yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ninazungumzia utambulisho mpya kwangu binafsi katika ufalme wa Mungu. Najitambulisha upya. Paulo anasema kuishi ni nini? Ni Kristo, na kufa ni faida. Hii sio theme ya kuongea tu, inahitaji zaidi utendaji, inahitaji zaidi uhalisia. Paulo anajipambanua. Kwa maana nyingine anasema, wapendwa, kipaumbele changu sio mali, sio maarufu, sio heshima wanadamu. Halo? Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Cha kwanza katika maisha yangu ni Kristo. Hizi mali Umaarufu na heshima za kibinadamu is not my priority. Sio kipaumbele changu. Na ndio maana mstari B anasema kufa ni faida. Ninaishi leo kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Ninaimba kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Ninahubiri kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Ninafanya ninayofanya kwa sababu, na hata hapo kazini nilipo ni kwa sababu nimtumikie Kristo. Halo? Halo? Wapendwa, ngoja niwaambie, sio rahisi sana kwamba kila mmoja awe mhubiri kama mimi leo. Ina maana kuna kundi fulani la watu hatuweza kulifikia. Wote tukiwa wahubiri, kuna watu ambao wanafanya kazi mahospitalini, kuna watu wanafanya kazi magereza, kuna watu wanafanya kazi polisi, kuna watu wanafanya kazi migodini, kuna watu wanafanya kazi mbalimbali. Kama wote tukiwa mstari wa mbele tu kanisani, ni nani atawafikia wale? Kwa hiyo Mungu akaachilia wito, akaachilia huduma, akaachilia uweza, akaachilia Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, ili popote pale alipo aweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba professional yangu ni Mungu ameitumia kama nyenzo, kama chombo cha mimi kuwa pale ili wale watu wengine ambao wako pale waweze kumsikia Kristo kupitia mimi. Halo? Mambo mengine haya yanakuja ziada, lakini kipaumbele Kristo ameniweka pale kwa sababu anataka wafungwa wasikie habari za Yesu. Anataka polisi wasikie habari za Yesu. Anataka madaktari wasikie habari za Yesu. Ndio maana mimi nikaokolewa, nikapata kazi jeshini, nikapata kazi polisi, nikapata kazi shuleni, nikapata kazi huko nikopata kazi, kwa sababu Kristo ahubiriwe. Haleluya! Ndio maana Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo. Pale ambapo ninaishi, maisha yangu yapo hapo, ni kwanza, jambo la kwanza ni kumtumikia Kristo. Wewe je? Unaona kama kazi ni nyenzo ya kuhubiri Injili au unaona kazi ni nyenzo ya kupata utajiri? Halo? Kazi unaionaje? Ni chombo ambacho kimekupeleka kwa mhubiri Kristo au ni chombo kimekuweka pale ili uweze kupata mahitaji yako kibinadamu? Halo? Halo? Kwa Paulo anasema ni utambulisho mpya, na ndicho ambacho natamani ukiona katika maisha yako leo, kwamba ukisema kuishi ni Kristo ikawe ni utambulisho mpya katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Paulo anaishi kwa ajili ya Kristo pekee. Maisha yake yote yalizunguka habari ya Injili. Alianza vibaya, alitesa kanisa kwa maana ya watakatifu wa Mungu, lakini Mungu huyo akambadilisha huyo huyo ambaye alikuwa ni muuaji, ambaye alikuwa ni katili, ambaye alikuwa hana huruma. Maana yake ni kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha hata wewe. Haleluya. Haijalishi maisha yako ya huko nyuma yalikuwa mabaya kiasi gani, haijalishi leo unaishi maisha aina gani, lakini ukiamua, ukiwa tayari, Kristo anaweza kukubadilisha na ukawa chombo kizuri ambacho yeye akajivunia kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Mimi ni mtu ambaye Huwa simkati mtu tamaa, hata awe mbaya kiasi gani, ili mradi ananisikiliza. Hakuna mtu mbaya. Watu wanatengenezwa kuwa wabaya na watu wanabadilika. Haleluya. Kwa Paulo maisha yake yazunguka injili, huduma, alikuwa anashona matenti kwa sababu alitaka kuona injili inaenda mbele. Alikuwa mtii kwa Mungu. Paulo akiwa gerezani, yupo gerezani anaandika nyaraka. Anaandika nyaraka hii kwa kanisa la Filipi. Haoni kama gereza sehemu la adhabu, anaona kama sehemu ya yeye kukaa na kumtafakari Mungu. Halo? Paulo akiwa gerezani anapata muda wa kuimba, anamtukuza Mungu, anaelezea wema wa Bwana, anaelezea ukuu wa Mungu, anaelezea uweza katika maisha yake. Yupo gerezani. Wewe je? What happened? Unapopitia changamoto, huwa unaona uweza wa Mungu katika changamoto au unaona uwezo wa tatizo katika Mungu? Nini kinakuwa kikubwa? Anakuwa Mungu? Unaona uweza wa Mungu wa kukutoa katika hilo tatizo, au unaona ukubwa wa tatizo katika Mungu mdogo unayemwamini? Hello? Mara nyingi watu wengi kwenye tatizo hawamuoni Mungu, wanaliona nini? Tatizo. Hebu badili mtazamo wako leo, badili ufahamu wako leo kwamba yuko Mungu ambaye ni mkubwa zaidi ya tatizo unalopitia, zaidi ya changamoto unayopitia, zaidi ya vifungo unavyopitia, zaidi ya vikwazo unavyopitia. Haijalishi ni kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, yuko Mungu ambaye yeye ni mkubwa zaidi ya tatizo. Haleluya. Na ukiona ukubwa wa Mungu, utaenda mbele za Bwana ukimtukuza, ukimwambia haleluya, asante Bwana kwa ajili ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya uweza wako, asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako, maana hata katika hili nimeshinda, mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Haleluya. Utaenda kwa ujasiri kwa sababu unamuona Bwana, unauona uweza wa Mungu, unaona nguvu ya Mungu, hauoni ukubwa wa tatizo. Halo? Paulo alikuwa hivyo. Nasema haijalishi. Nasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita, hasemi hautapita, anasema ujapopita. Haleluya! Lazima upite. Lakini yupo ambaye ana uhakika wa kuvusha, yuko kushika mkono, yuko kunyanyua. Haleluya! Lakini wapendwa, hatutaki kupita. Kuna wakati lazima upite, my friend. Lazima upite. Upite ili ifike mahali usiogope kifo. Huwa naambia watu, mimi sasa hivi wewe usiogope kifo. There's no way unaweza sasa hivi kanitisha kuhusu kifo. Nothing. Nimepita kwenye hiyo edge ambayo hata mwenyewe unalala, unaamka asubuhi unaona ni muujiza. Hivi kumekucha? Wakati mwingine hujui leo ni siku gani, unamuuliza mke wako, hivi leo lini? Hello? Hujui siku zinavyoenda, hujui masaa. Unapita. Nakumbuka nimeanza kutembea, kujifunza kutembea, mke wangu nakumbuka Muhimbili. Nilipoingia mle wodini sijui. Yaani naanza kutembea kama mtoto ambaye anafundishwa kufanyaje kutembea vile baiskeli vile. Baby walker.
Miguu yangu hata kukani haiwezi, imekaa hivi. Yaani daktari anakuambia kanyaga wewe, wewe unakanyaga miguu inafanyaje? Hivi hivi haiwezi. Unashangaa namuuliza hivi nilipita ukasema 2 weeks hujui nje kukoje. Unafika sehemu unapita, afu Mungu anakutoa hapo. Haleluya. Haleluya. Hamna kitu utaniambia kuhusu kifo nitaogopa tena. Kwa sababu gani? Alisema ujapopita katika uvuli wa bonde la mauti. Saa nyingine alikuwa mke wangu anakuja, ananiangalia, analia. Mimi naweza kunibembeleza, unalia nini? Sasa usikie Prince anakuja kuniaga kwenda shule. Analia mtoto hajawahi kuzoea kumuona baba in that way. Naambia muokee. Haamini. Ndio huyu. Nakumbuka siku ambayo nimempigia simu niko nyumbani. Naongea naye. Baba, umepona? Unatembea? Haleluya. Haamini. Lakini katika hali kama hiyo unamuona nani? Inaweza sio ugonjwa, ikawa changamoto ya biashara. Inaweza kuwa changamoto ya mahusiano. Inaweza kuwa changamoto ya kazi. Katika hali kama hiyo ambayo hauelewani na bosi wako. Nilishawahi kufanya kazi Uingereza, my friend. Ilikuwa ikifika Jumatatu unachanganyikiwa sababu bosi hutaki kumuona, hafai. Yaani ikifika Jumatatu kabla hujaingia ofisini tayari uko stressed. Hello. Nilikuwa na supervisor hafai. Manager, she is sweet. Anakuja supervisor ananikoromea. Akiondoka manager ananifuata. Anambia achana naye. Anasema achana naye wewe, nimeshamzoea. Mimi sijamzoea. Hello? Hata ufanye kizuri kipi, ha appreciate yule mama. Anasaisha mpaka aliyosaisha mwenyewe. Unaelewa hiyo? Yaani anakupa maelekezo ya kazi, unasaisha ukimpelekea mpaka aliyosaisha anafanyaje? Anasaisha mwenyewe. Kamfuata meneja nikamwambia, angalia hiki amesaisha mwenyewe, nimesaisha, amesaisha. Anasema the next time akikupa maelekezo ukimpelekea unayakala. Mpaka kuja kumuelewa my friend, imekuwa hivi. Ilibakia hivi niache kazi. Kuna mabosi wa hivyo. Haleluya. Kuna mazingira kama hayo. Je, unamuona nani? Ukiona ukubwa wa tatizo unapoteza focus. Ukimwona Mungu una maintain focus. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo katika mazingira hayo hakulalamika, alihubiri kwa walinzi, aliandika barua za kuwatia moyo wengine, alifurahi hata katika mateso. Hii inatuonyesha mazingira hayawezi kuzima mtu ambaye anaishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Mazingira hayawezi kuzima, hayawezi kuondoa ndoto yako, hayawezi kuondoa kusudi ambalo umelibeba kwa mtu ambaye amemshika Kristo.